Shida ni nini?
Yani hapo hatujaonewa, kadi ile red card ni dhahiri, sio mchezo mzuri aliocheza Ibrahim Jabari, sio mchezo mzuri, ni red card kabisa. Lakini wachezaji wewe makini sana, hichi kitu ambacho kimeletwa, hii video sijui video si laptop si kompyuta iliyoletwa hii itatuliza sana, itatumiza. Mechi mbili tuna red card mbili, mechi mbili tuna faulu za kwenda, mechi mbili, yani sisi tu. Kwa hiyo bado mapema sana, hawa wachezaji wanatakiwa wakae, mwalimu wakae naye wachezaji wake awaambie sana, waangalie, kwa sababu leo wametukomalia. Hata hii ambayo tumepata penati ni ukomavu wa wachezaji na kocha wao ndo wamepeleka, maana tushapita dakika 5 mpira ulikuwa unachezwa, lakini baadaye ikabidi warudishe nyuma waangalie. Ni kweli ni kitendo ambacho kimefanyika sio cha kiungwana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kulalamika kwa makosa ambayo yametokeza katika mechi ya leo, makosa ambayo tumepewa red card ya juzi na ya leo ni sawa. Cha msingi tu wachezaji wetu wawe makini, hichi kitu ni hatari yani mwisho wa siku tutafika miezi 15 tushapewa red card. Sasa kila mechi tunapewa kadi, kila mechi tunapewa kadi, kila mechi tunapewa kadi. Mwisho wa siku tutakuja kutafuta hiyo siku tunacheza dabi, wachezaji wenye quality wote wako benchi, hawachezi, wana kadi. Kwa hiyo wachezaji wawe makini sana, wawe makini. Leo Abdrahmani Jabari katoka, ni mchezaji ambao leo alicheza katika kiwango kizuri, alikuwa na performance nzuri, amechangia goli la pili, lakini dakika zinaenda zinaenda, anapewa red card. Mimi nimeumia, yani imeniuma sana, mchezaji ambaye alikuwa ndo anainukia, anaonyesha makucha yake katika kikosi chetu, ambaye ni tegemezi, leo amepewa red card. Kwa hiyo wachezaji wawe makini sana, wajue wanacheza namna gani, wasidharau timu, wacheze wanavyozoea, wacheze mpira kwa umakini, kwa kuepuka hili. Hatuna Kaisari pale, umenielewa? Hatuna Kaisari, hatuna Duchu, hatuna Shomari. Leo Abdrahmani Jabari hatuna. Kesho tena atakuja, tutacheza mechi ya kesho kutwa. Tuna mechi ngumu inakuja, mechi ni ngumu hiyo, ni tena ni mechi ngumu kweli kweli. Unafikiria katika hiyo mechi ambayo tutacheza inayokuja, hatuna wachezaji ambao ni mategemezi, ni kikosi cha kwanza.